Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa bara wa khalaqa al-ma'a wath-thara wa abda'a kulla shay'in wa dhara la yaghibu an basarihi sigharu an-namli fil layli idha sara. Lahu ma fi as-samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyihi Muhammadin al-mab'uth fi ummi al-qura wa ba'd. Katika mwaka wa tano tokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume, mambo makubwa yaliyotokea ndani ya mwaka ule tuliona katika darasa iliyopita, baada ya maudhi kuzidi kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba zake wahamie upande wa Habesh. Lakini katika mwaka ule ule wa tano, Uislamu tunaona unapata nguvu kwa kusilimu watu wawili mashuhuri wawili, ambayo ni Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu pamoja na sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hawa wamesilimu katika mwaka wa tano tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Namna alivyosilimu Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ni mtu wa matembezi na ni mwindaji, muda mwingi anakuwa porini. Moja ya masiku anarudi, anasimuliwa na majirani zake namna Abu Jahali alivyomfanyia maudhi mtoto wa ndugu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpiga. Kitendo kile kilimuuma sahaba Hamza ibn Abdul Muttalib radhiallahu anhu kwa namna alivyofanyiwa mwanawe. Akatoka moja kwa moja akaenda kwa Abu Jahali, naye akamtolea maneno makali kisha akampiga na akamwambia, vipi unampiga Muhammad? Vipi unamtukana Muhammad na mimi nipo katika dini yake? Sahaba Hamza anatoa maneno haya, alikuwa bado hajaslimu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia nuru moyo wake. Sahaba Hamza kweli akaingia katika Uislamu. Lakini Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, naye huyu alikuwa kabla hajaslimu ni watu ambao walikuwa wanazuia watu kuingia katika Uislamu, lakini alikuwa anawaadhibu wale ambao waliingia katika Uislamu. Moja ya masiku Amir ibn Rabia na mkewe Bi Laila, hawa nao katika waliohamia kwenda Uhabesh, wanajiandaa na safari yao. Amir akamwambia mke wake Bi Laila wapite njia tofauti, wakutane mbele. Kule alipopita Bi Laila, tahamaki alikutana na sahaba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kipindi bado hajaslimu. Akamwambia, unaelekea wapi Laila? Akamwambia, kad adhaitumuna fi dinina, hakika mnatufanyia maudhi katika dini yetu. Kwa hiyo tunaenda katika sehemu ambayo watu hawaudhiwi. Kitendo kile kilimhuzunisha Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akamwambia Mungu awe nanyi. Yani alihuzunika kwa wanaodhi watu, inafika pahala mpaka wanaondoka katika mji wao kupitia yeye, kupitia wao. Bi Laila alipokutana mume wake akamsimulia kile kilichotokea kwa sahaba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akamwambia, wewe unafikiri kwa kitendo hicho Umar ataslimu? Na hapa kwa Mwenyezi Mungu haslimu Umari mpaka waslimu punda wa Khattabi, punda nyumbani kwao, wakislimu na Umar ataslimu. Lakini haikuwa hivyo. Kumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umaraini, E Mwenyezi Mungu utie nguvu Uislamu kwa kusilimu mmoja kati ya maumari wawili ambaye ni Amr ibn Hisham wa Jahali na sahaba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kwa hivyo Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akapata baraka ya dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sahaba Umar ibn al-Khattab kama tulivyoona alikuwa ni mwingi wa kuwaudhi masahaba. Pia mara kwa mara alikuwa atamani kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya masiku anatoka na panga lake akiwa mbio anaelekea alipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kumuua. Njiani akakutana na kijana anaitwa Amir ibn Abdullah. Akamuuliza, unaelekea wapi Umar? Akamwambia, naelekea kwa Muhammad, nataka nikamuue Muhammad. Maana kila tukimzuia bado aendelea na kazi yake ya kusilimisha watu. Kwa hiyo naelekea kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amir akamwambia, rudi nyumbani kwako. Fatima binti al-Khattab dada yako naye amesilimu, kamue dada yako kwanza kisha ndo kamue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab anageuza safari yake, anaenda mbio kuelekea kwa dada yake Fatima binti al-Khattab. Kufika aliwakuta wanafundisha Qur'ani na sahaba Khabbab ibn al-Arat. Baada ya kugonga mlango, sahaba Khabbab ibn al-Arat kujua kwa Saidina Umar, moja kwa moja akakimbia akaenda kujificha katika uvungu wa meza, kwa sababu anajua habari za Saidina Umar. Saidina Umar ibn al-Khattab anaingia ndani, anamwambia, vipi, pindi nakuja nilisikia kuna maneno mnayasoma soma, maneno gani yale? Dada yake Bi Fatima akawa anazuia, akampiga kibao, akawatoka damu. Kisha mumewe katika kumzuia kumhabi, naye akapigwa tena kofi lingine, akaanguka juu ya meza. Saidina Umar ibn Khattab anamwambia, nipeni hayo maneno. Bi Fatima akapata ujasiri akamwambia, la yamassuhu illa almutahharun, hayashiki maneno haya isipokuwa yule ambaye alikuwa tahara. Nenda kaoge kwanza ndio uje kuyashika maneno haya. Saidina Umar ibn Khattab anaenda kuoga, kisha anarudi, anapewa karatasi ile ilikuwa imeandikwa sura Taha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipoangalia maneno yale akaona maneno haya si ya kawaida, haya si mashairi. Nani alikuwa anawasomesha? Sahaba Khabbab ibn Arati anatoka katika uvungu wa meza, anajua sasa hapa kidogo amani ipo. Kama naomba nipeleke kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Umar ibn al-Khattab muda wake wana upanga wake wanaelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wana wasiwasi, ataenda kumfanya nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Umar anagonga mlango, ndani watu waambia kwanza kaangalia anayegonga ni nani. Sayyidina Ali kwenda kuchungulia, anamuona kwa sahaba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Watu watetemeka, vipi leo Muhammad Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitamkuta kitu gani, atafariki au la? Bwana Mtume anawapa nguvu, anambia tulieni, mfungulieni. Ikiwa akija kwa kheri, huo upanga wake utakuwa ni kheri kwetu, lakini ikija kwa shari, huo upanga utamkata yeye mwenyewe. Wanajipanga swafu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda anavuta mlango, Sayyidina Umar anaanguka, upanga unakamatwa unaweka katika shingo yake. Sayyidina Umar ibn Khattab anatamka shahada, anaingia katika Uislamu. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Muda huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wapo katika nyumba ya sahaba Arqam ibn Abil Arqam. Yeye ndio aliichagua kwa kufundishia Qur'ani pamoja na kufanya ibada. Ilikuwa nyumba ya siri, wanajificha. Baada ya sahaba Umar ibn Khattab kuingia katika Uislamu, akawauliza, hivi ndivyo mlivyoamrishwa kuwa hii Qur'ani isomwe hivi? Ambia hapana, tunasoma kwa siri, tunahofia tutapigwa na mtatuua. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anaambia, naomba msome kwa sauti. Baada ya kuingia sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu katika Uislamu, ndio mara ya kwanza Qur'an inasoma kwa sauti na wanadhihirisha pale Maka. Wanaondoka pale, pia inasemekana katika riwaya ndio mwaka wa kwanza katika na adhana kwa sauti. Sayyidina Bilali akamshwa akaadhini adhana kwa sauti, watu wamestuka, wakaona adhana leo imedhihirishwa kwa sauti, kama sio Abu Jahali au Umar, kuna mmoja atakuwa amesilimu. Mara kuja Abu Jahali naye anafadhaika, ni nani aliyoadhini adhana leo? Wakagundua kwa huyu bila shaka ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amesilimu. Vipi utafikia habari watu? Sayyidina Umar akamtafuta yule mtu mbea ambaye hawezi kuficha siri, kwa hiyo akiongea siri yoyote hawezi akakaa nayo. Baada ya kuulizwa akaonyesha yule pale yule. Sahaba Umar akaenda akamwambia, bwana, mimi nina siri yangu, naomba unitunzie, sitaki siri hii umwambie mtu yoyote.
Ambia siri gani? Faqad aslamtu, hakika mimi nimeslimu. Basi kabla hajamalizia ile tule bwana akapaza sauti, jamani Umar ameslimu. Sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia, hivyo ndivyo ninavyotaka uambie wajue. Nyinyi si mlikuwa mnaudhi hawa wanyonge, sasa mimi nimeingia katika Uislamu. Yule ambaye anataka kumwacha mke wake kizuka basi anifuate nyuma, na yule ambaye ataawacha watoto wake mayatima anifuate mimi. Kama utachunguza, sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu hakuteseka katika Uislamu, walikuwa wanamuogopa. Kwa inshallah leo tutaishia hapa. Tumeona baada ya Waislamu kuteseka kwa muda mrefu, katika huu mwaka wa 5 anasilimu sahaba Hamza ibn Abdul Muttalib pamoja na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Uislamu utapata nguvu. Inshallah katika darasa linalofuata tutaangalia linakuja jambo gani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.